Sasa ukiangalia NIDA kama system kwa ujumla, utajua nini umuhimu wa TAMISEMI kwenye NIDA. Tunapoandika au tunapojaza particulars zetu kwa ajili ya NIDA, tunasema mimi nakaa kitongoji cha Mawe Matatu, kata ya Usagara, kijiji cha Usagara, Koromije yeye ndiko anakokujua. Sasa ukishakuwa umetambuliwa hivyo, hata kwenye kitambulisho chako cha NIDA inaandikwa hivyo. Leo hii natoka kitongoji cha Mawe Matatu, kijiji cha Usagara, ninahamia Dodoma, chuo kikuu, naishi huko. Kama sijalipa kodi na wewe ukaenda ukabofya namba yangu ya NIDA, nitaonekana niko Usagara, kitongoji cha Mawe Matatu. Anayejua mimi nimehama Mawe Matatu kwenda UDOM ni mwenyekiti wangu wa kijiji aliye chini ya TAMISEMI. Sasa ni lazima sasa tutambue hili. NIDA ikae hapo tu kama kuhodhi database, lakini wa players ni wananchi wote. Maana ukishaandikishwa leo, umeandikishwa, kinachofuatia ni mabadiliko ya jinsi unavyoishi na unavyohama, na rekodi za NIDA lazima zibadilike kulingana na wewe unavyohama au unavyoishi. Leo hii wangapi ambao wamefariki, Mungu awaweke mahala pema peponi, lakini wanatambuliwa na NIDA bado wanaishi. Kwa hivyo kadi ile inaweza ikatumika mahala popote kufanya uhalifu bila kujua, lakini kama tutaishirikisha TAMISEMI yenye maeneo ya maziko, mtu akishazikwa kuwe na utaratibu. Sasa nije kwenye huo utaratibu, system. I'm talking about a system. Bahati nzuri mimi ni mtaalamu wa IT, nimejenga system na haya mambo nayafahamu ninavyoelewa. Tuache kuangalia kitambulisho. Kitambulisho is just anything, lakini rekodi zinazohusu kitambulisho ndio tuitambue kama NIDA database, ndio chenye thamani. Na ikishakuwa rekodi haziko sahihi, usahihi wa hicho kitambulisho changu umeisha. Leo hii tunazungumzia watu wa TRA wana TIN namba, ukienda sijui uhamiaji wana vitambulisho vyao mpaka sijui nini, lakini kama tutaamua kuitambua national identification, tutajua kuna wakimbizi wangapi wako Rusumo, kitongoji fulani, hawastahili kulipa kodi. Tutajua mkimbizi gani amekwenda kufanya kazi mahala fulani, imeliingizia pato kiasi gani, kwa kutambua ile NIDA kadi yake kama atakuwa amepewa. Tutajua Kitwanga leo hii ana kiasi gani cha pesa alizonazo benki, kwa sababu tunamtambua kwa NIDA kadi yake. Mheshimiwa Naibu Spika, ukiona kama kwa sababu mimi huwa naongea polepole, ukiniongezea vidakika viwili si mbaya, ili nilielezee hili vizuri na umuhimu wake. Kwa hivyo niombe NIDA na sehemu zingine iangaliwe kama NIDA ile ya kitambulisho, lakini NIDA as a system iwe TRA, iwe TAMISEMI, iwe mahala popote, kwa sababu mtoto anapozaliwa leo Kuna hospitali. Hivi kuna sababu gani ya kusubiri mpaka baada ya miaka 18 mtoto huyo tena aanze kujaza fomu aulizwe baba yako ni nani, wakati leo amezaliwa, tumepata rekodi zake, baba yake ni nani, mama yake ni nani, ni Mtanzania. Weka hizo rekodi. Siku anafikisha miaka 18, kitambulisho chake cha NIDA kinatoka automatic. Pwa. Leo hii mtu amemaliza kuzikwa, ni TAMISEMI huko huko, yule aliye shehe sijui nani au mwenye nani mchungaji aliyemaliza, akimaliza hapo anasaini kile kitambulisho, huyu ni marehemu, nimemzika, kinapelekwa tayari. NIDA inakuwa updated kwamba tumepoteza Mtanzania huu na kitambulisho hiki hakifanyi kazi. Zote hizo zinaihusu TAMISEMI kwa sababu ndiko tunakokaa. Tuipe uzito hii NIDA na hicho kitambulisho, tutaweza kuwatambua watu wetu. Ikiwezekana mtakuwa hata mfanyi sensa, ile hela ya sensa iwekeni kwenye kuimarisha NIDA, kwa sababu utakuwa unajua Watanzania wote waliopo leo, kwa sababu akiingia airport anapewa kitambulisho cha NIDA, unajua amekuja kwa ajili gani na ana malengo gani. Atakapozaliwa leo Mtanzania, unajua amezaliwa leo, amezaliwa ni mwanamke, mwanamume, sehemu gani, ni Mtanzania, sio Mtanzania, umeshamjua. Akifariki leo, unajua amefariki leo, ni Mtanzania, sio Mtanzania, umeshamjua. Ukitaka kujua kwamba rafiki yangu Mheshimiwa Kamani sasa hivi mwezi huu amekatwa shilingi ngapi kulingana na pay as earn, bonyeza namba yake ya NIDA, unajua amekatwa kiasi gani. Leo hii tunahangaika PPF, sijui NSSF za zamani, mnaita watu wakajipange kuandikisha kupata record zao. With all records in NIDA, huna haja ya kuwasumbua watu kwenda kujipanga, bali utajua huyu yupo, huyu hayupo, status yake ni hii, mlipe, akaunti yake ni hii, vyote vinakuwa linked together. Let us use NIDA. TAMISEMI take a leading role. Acheni hao NIDA kama NIDA wahifadhi database na watoe zile kadi, lakini the system you own it. Watu wa afya you own it. Everybody kama Watanzania tuione hii, huu ndio ukombozi wa kumjua ndugu yangu huyu hapa, sijui anaitwa nani, Mnyarukoro Mwamoto. Wewe utaitwaje Mwamoto alafu bado uendelee kuwepo hapa hapa? Kwa nini usiitwe Mwabaridi?
Mheshimiwa Kitwanga, dakika 15 hizo kwa zimekutosha. Mheshimiwa Waziri ameelewa kabisa hoja yako ya msingi kabisa. Ameielewa vizuri.
Naunga mkono hoja asilimia 100.
Asante sana.
Sijasema hata na yale mengine.